Kitu nitakachokwambia. Paulo anaandika anasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze, niliona katibu anagawa hizi kadi hapa ama fomu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, lakini watu wengi walikuwa wazito. Sikutaka kusema, lakini wakati katibu anagawa, ndani yangu kuna kitu kilikuwa kinasema kwamba tuombe kwa ajili ya hizi kadi. Ndio maana nimesoma huu mstari, kwa maana kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Hiyo kadi uliyoichukua usiende kwa akili zako, hutafanikiwa. Ndio maana watu wengi wameingia hofu, wameogopa kuzichukua. Mkristo kama Mkristo unamtegemea Yesu katika maisha yako, haijalishi umeokoka ama hujaokoka, Yesu anakuwa ndio wa kwanza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo kadi unapoichukua useme neno kwanza. Nimeona pale katibu umeandika kama sikosei watu 50. Sasa kinachokuogopesha wewe ni nini? Maanake watu 50 hata wakikupa shilingi 1000 moja utapata 50,000 na hawajakuwekea kima kwamba utuletee shilingi ngapi. Ina maana hata kuleta 1000 wao watapokea. Mimi nilifikiri labda wataweka kima kwamba kima cha chini ni 100,000. Mimi ndio maana nimechukua. Kwa sababu nikikosa mtu nitatoa peke yangu kile ambacho Mungu atanibariki. Na nina hakika siwezi kukosa. Nataka nikwambie hata wewe huwezi kukosa watu. Usiwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wale ambao hawajapata zile kadi wanyoshe mikono. Uwe mwaminifu tu mbele za Mungu. Usiogope. Kama hujapata ile kadi wewe nyosha mkono, kuna kitu nitakwambia. Huko vipi? Sasa mbona unanyosha hivi? Nyosha hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmeingia hofu, mmeogopa. Naomba mchukue hizo kadi alafu tuingie kwenye maombi. Katibu, naomba wapewe. Kwa nini zibaki? Sikiliza nikwambie. Usisubiri watu wengine wajenge kanisa, kanisa tujenge wenyewe. Wenye kanisa ni sisi. Chukua tu, usiogope, Mungu atakusaidia. Tutaomba hapa. Tunapoomba uwe na imani, yani amini kabisa kwamba ukipita kwa watu watakupa. Mbona za harusi mnachukua tena nyingi? Na siku hizi kuna kitchen party. Ndio unakuta kina mama wanachukua nyingi kule za kitchen party yani. Anaweza akatembeza mpaka posta kule anatafuta rafiki zake. Wewe ambaye umenyosha mkono unajua kabisa kwamba hukupata ile kadi, endelea kunyosha huo mkono, usishushe. Usinyoshe mkono kama unaangalia mpira, nyosha mkono kama Yesu anakuona. Tufanye haraka kidogo alafu tuingie kwenye maombi, tuombe kwa ajili ya hizo kadi. Tukishaomba kwa ajili ya hizo kadi tuingie kwenye maombi tuokoe muda. Nataka tutumie muda mfupi tu. Naomba nyingine hapa. Hapa kuna watu wawili hapa. Tena wanafunzi ndio rahisi, si mnanunuaga vocha nyinyi? Kwanza wenyewe wananunua vocha hao. Kuna kifurushi cha wanafunzi. Tumemaliza. Kuna mtu mmoja nje kule, naomba apelekewe yule pale nje. Tena yule ni mwaminifu kweli, amenyosha mkono wake yani. Alafu naomba usimame hiyo kadi yako ukiwa umeishika. Twende tuombe. Kanisa, naomba tusimame. Imani ni kuwa na uhakika mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunapoomba, amini kabisa kwamba Mungu atakusaidia mpaka mwezi wa 8. Tena kabla ile tarehe haijafika, nataka nikwambie utakuwa umetimiza. Uwe na imani.
Amini kwamba Mungu atakusaidia. Amini kabisa kwamba Mungu atafanya, sio wewe. Wala usiingie hofu, wala usiogope. Mungu atakupigania. Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana Yesu, tunasema asante Bwana kwa ajili ya kadi hizi ambazo watoto wako wamebuni ili kuweza kulijenga kanisa lako. Tunasimama mbele zako Bwana Yesu tukisema asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Bwana Yesu, asante hata kwa ajili ya mawazo ambayo umeweka ndani ya viongozi wa kanisa hili, mawazo ambayo umeweka kwa mchungaji na ile kamati ya ujenzi. Tunakushukuru sana Mungu kwa ajili ya wema wako ulio mkuu. Katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasogea mbele zako Mfalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu na uweza, tukizitakasa hizi fomu kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu iliyo mbichi na hai, tunaziweka wakfu mikononi mwako Bwana. Kila mmoja ambaye amechukua kadi hizi kwa uaminifu kabisa Mfalme, atakapokuwa anapita kwa ndugu zake, iwe ni kwa rafiki zake ama mahali popote pale Bwana atakapopita, tunaomba Mungu uwepo wako na nguvu zako Bwana zikamtangulie, ili aweze kukusanya kile ambacho Mungu umekusudia kwa ajili ya ujenzi wa kanisa lako katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaondoa kila aina ya vikwazo, tunaondoa kila aina zile roho za hofu zinazosimama ndani yao, zinazowakatisha tamaa, tunazivunja na kuziharibu sasa katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunazivunja na kuziharibu katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakusihi Mungu katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu, tuyafanye haya Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Kila mmoja Bwana ambaye amechukua kadi hii Mfalme, tunakusihi Mungu kapate kuonekana wewe, wala sionekane mwanadamu awaye yote. Tunafanya haya kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako katika jina takatifu la Yesu, na wote tuseme amen. Asante, naomba tukae. Amini Mungu anafanya. Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu sura ile ya 5, nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Luka Mtakatifu sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akiwafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, ni mtu mwenye dhambi Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukijifunza siku hizi mbili zilizopita, na leo ni siku ya tatu. Tumekuwa tukijifunza juu ya kitu kinachosema kupanda na Bwana. Siku ile ya tarehe 4 mwezi wa 6 ndio tunakwenda kuhitimisha. Na tumezungumza mambo mengi, siwezi kurudi huko nyuma kwa sababu muda wetu ni mchache. Lakini kikubwa ambacho nilikizungumza, tulisimamia ule waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ile ya 9 ukianzia mstari ule wa 6 mpaka ule wa 11, ukipata nafasi utasoma. Lakini jambo kubwa ambalo nilisema kwamba sadaka ni kitu ambacho unakiandaa kutoka ndani ya moyo wako. Na cha pili nilizungumza kuhusu imani. Sawa, unaweza ukauandaa moyo wako, lakini kama huna imani bado haitakusaidia sana. Unaweza ukawa unafikiri umetoa sadaka, lakini ukajikuta umetoa kitu ambacho sio sadaka. Kwa sababu sadaka ni kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wa mtu. Ni mtu ambavyo anavyojiandaa, ni mtu ambavyo anavyojipanga yeye kumtolea Mungu wake. Na ndio maana wakati hapa zinagaiwa kadi, kuna vitu nilikuwa nafikiri kwamba watu wengi wameingia hofu kwa sababu walikuwa wanafikiri labda wanakwenda kuchangisha kama kitu cha harusi. Lakini kile unachoenda kufanya ni sadaka yako kwa Bwana ambayo baadaye itakuja kuwa ukumbusho kwako. Wewe hujajua, labda unafikiri tu kwamba ni kadi ambazo wamezitengeneza kwa mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka tuangalie vitu kama vitatu hivi. Nataka tuangalie faida zake.
Katika kumtolea Mungu ama katika kupanda na Bwana. Ziko faida nyingi sana, lakini mimi leo nitazungumza faida tatu tu ili zikusaidie. Ziko nyingi sana, huwezi kuzimaliza zote kwa siku mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida nyingi, lakini bado Wakristo wengi hatujaziona ama hatujawahi kuzipata katika maisha yetu, na inawezekana kabisa tusizione ama tusizipate, lakini ziko faida nyingi ambazo ukizifuata zitasaidia na kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kwanza ambayo nataka tuiangalie leo, unapotoa sadaka yako kwa Mungu kwa uaminifu, ama unapopanda, na mchungaji alizungumza vizuri hapa. Unajua, unapopanda tarajia kuvuna. Nilisema huko nyuma kwamba chochote unachokipanda katika maisha yako ndicho utakachovuna. Ukipanda uharibifu utavuna uharibifu, ukipanda mema utavuna mema. Je, wewe katika maisha yako ya Kikristo, tangu umekuwa Mkristo wa kanisa hili, unapanda nini mbele za Mungu? Wako watu ambao kazi yao ni kupanda uharibifu. Wako watu ambao kazi yao ni kupanda chuki. Wako watu ambao kazi yao ni kupanda magomvi, nao wanapanda katika maisha ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kwanza ambayo tutakwenda kuiangalia ni kuwa mtii wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kuwa mtii wa neno la Mungu. Mtu yoyote ambaye ni mwaminifu, anayejitoa mbele za Mungu, anayetarajia kupanda mbele za Mungu ili aweze kuvuna, lazima atakuwa mtii wa neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu linapopita, lile neno linakuja kama maelekezo binafsi. Na neno linaweza likapita kama hivi, tukawa watu wengi kama hapa, lakini sio kila mtu atalipokea lile neno. Anaweza akatokea mtu mmoja akapokea lile neno likabadilisha maisha yake. Kwa sababu Warumi sura ya 10 mstari wa 17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mimi ninapokuwa nasema neno la Mungu, wewe unasikia. Je, unaposikia unaliweka kwenye matendo? Je, unaposikia unafuatilia? Je, unakuwa mtii? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi kubwa ya neno la Mungu, neno la Mungu ni kubadilisha mfumo wa maisha yetu sisi, tuweze kuenenda vile anavyotaka Mungu, tusiende kama tunavyotaka sisi. Maana Mungu hakumuumba mwanadamu, hakumleta mwanadamu duniani kwa hasara. Alimleta mwanadamu duniani ili mwanadamu awe faida kwa Mungu, ili mwanadamu aweze kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, aweze kuishi anavyotaka Mungu. Lakini watu wengi wa leo tunaishi kinyume na mpango wa Mungu, na ndio maana huwezi kuziona faida za Mungu, huwezi kuona faida za sadaka unayotoa. Unaweza kuwa unatoa sadaka yako, lakini ikawa haina faida mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Simon Petro akiwa na Yesu pale tuliposoma ile sura ya 5 ambayo anasema ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno lake, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa. Bwana Yesu akasema, akamwambia Petro, hebu sogeza chombo chako kidogo pwani. Manake alimwambia akiingize kidogo ndani ya maji ili Yesu aweze kutumia chombo kile kufundishia neno la Mungu. Manake makutano walikuwa wanamsikiliza, wale makutano walikuwa wengi. Kwa hiyo Yesu alijua hapa hawezi kunisikia vizuri, akamwambia Petro, hebu sogeza chombo chako. Petro akasogeza kile chombo. Yesu akasema, akamaliza kufundisha. Baada ya kumaliza kufundisha, anamwambia Petro, tweka nyavu kilindini mkavue samaki. Huyu Petro alikuwa ni mvuvi. Na Petro baada ya kuambiwa anasema, Bwana, tumefanya kazi usiku kucha lakini hatukupata kitu. Maana yake walikesha kina Petro, wamemaliza mkesha wao wa kuvua lakini hawajapata samaki. Alafu anakuja Yesu anamwambia tweka, anamwambia peleka chombo chako kilindini, peleka chombo chako pwani ili aweze kuvua samaki, ili aweze kuhubiri neno la Mungu. Anachukua kile chombo anakipeleka. Baada ya kukipeleka, Yesu anamwambia tweka nyavu kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro anaanza kumbisha Yesu, anamwambia Bwana mkubwa, tumefanya kazi usiku kucha. Sikiliza nikwambie, kama wako wavuvi hapa watakubaliana na mimi, mambo mengi ya uvuvi yanakwenda kwa ushirikina. Watu wengi wanaovua samaki hawavui hivi hivi, wanafanya makafara. Wako ambao wanachinja mbwa, wako ambao wanatoa sadaka nyingi za kuzimu ili waweze kupata samaki. Hivi hivi hawawezi kupata. Petro amefanya kazi usiku kucha, ghafla Yesu anatokea, anamwambia tweka nyavu kilindini. Maanake alikuwa ni mtu aliyekata tamaa kwamba hapana, nimeshafanya kazi usiku kucha sijapata kitu chochote. Lakini anamwambia kwa neno lako nitaziweka. Baada ya kutoa chombo chake kama sadaka, Petro, neno ambalo ameambiwa na Yesu, anakuwa mtii. Angalia kilichotokea baada ya kushusha zile nyavu, anasema Biblia inasema wakapata samaki wengi kiasi kwamba nyavu zao zikaanza kukatika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa unayo biashara lakini imekwama. Inawezekana kabisa unafanya kazi lakini hujaona mafanikio ya kazi yako, hujaona mafanikio ya biashara yako, hujaona mafanikio katika vyote unavyofanya. Kwa nini? Kwa sababu hujajua siri. Nataka nikwambie, watumishi wa Mungu wamepita, wengi wamefundisha namna ya kumtolea Mungu, lakini wewe hujajua, unafanya kwa akili zako. Sikiliza nikwambie, hiyo biashara haitaweza kwenda. Tunamwona Petro hapa, baada ya kutoa chombo chake kama sadaka, anakwenda kuweka nyavu kilindini, anapata samaki wengi ambao hakuwatarajia. Wewe nini umefanya katika biashara yako? Unafanya biashara wewe hapa, mwenzio anafanya biashara hapa. Huyu anauza, wewe uuzi. Alafu wewe unajisifia mimi ni Mkristo. Ukristo sio dini, Ukristo ni imani. Nani kakwambia Ukristo ni dini? Ukristo ni imani. Ndio maana Ukristo haupiganiwi. Anayepigania Ukristo ni Yesu mwenyewe. Ziko dini nyingine huko duniani wanapigania. Ukimtukana Mungu wao watakukata kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa biashara yako imefungwa, lakini wewe hujajua. Wako wenzio wanaofanya nao biashara, wao wanatumia nguvu za upande wa pili, alafu wao wanauza kuliko wewe. Mnafanya biashara sehemu hiyo hiyo, unafanya kazi na wenzio, lakini wenzio wanapata promotion, wewe uko pale pale. Sikiliza nikwambie, nataka nikwambie ukweli kabisa. Ukijizoesha kupanda, kila mwaka jizoeshe kupanda, utakwenda kumuona Mungu katika maisha yako. Lazima Mungu akuvushe. Mungu hawezi kukuacha ukakaa hapo siku zote. Haiwezekani ukafanya biashara alafu biashara haikui. Kwa nini? Hakuna mtu anayemtolea Mungu akapata hasara, niliwahi kukwambia kwa nyuma. Hata siku moja. Hata siku moja. Na huwa anawaambia haya mafundisho ukifundisha watu wengi hawayataki. Njoo fundisha habari za kupata magari. Nikisema hapa watu wote wenye funguo wanyoshe funguo afu ungurume kama magari wataunguruma. Si wanajua watapata magari? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunataka Mungu atutendee sisi, lakini sisi hatutaki kumtendea Mungu. Sisi lazima tumtendee Mungu kwanza ili tuweze kumuona Mungu katika maisha yetu. Utamuona Mungu kwa jinsi ile tofauti kabisa. Biashara yako itafanikiwa. Nataka nikwambie hata kazini, wale waliokukalia vibaya, ukijizoesha kwenda mbele za Mungu, kwa sababu Mungu atakuwa anajua wewe ni mwaminifu. Huyu Petro hakuwa mwaminifu, lakini Petro baada ya kulisikia neno la Mungu akawa mtii. Lile neno liligeuza maisha yake Petro na kuwa mtii. Alipokuwa mtii Petro akaambiwa tweka nyavu kilindini. Petro akatweka nyavu zake kilindini. Baada ya kuzitoka kilindini alipata samaki wengi kiasi kwamba zile baraka ilibidi agawe kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unapata shida siku zote. Siku zote unapata shida, kila unachokifanya akiendi. Katibu amezungumza hapa kwamba kwenye kadi zile mweke shilingi 100, wala msiweke shilingi 100 100. Hata 500 usiweke. Mle tunaanzia buku kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo 100 100 ukiziweka utaweka kwenye mfuko gani? Utatafuta kiroba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kufunguliwa toka kifungo cha dhambi. Hilo ni jambo la pili. Angalia Petro alichokisema pale baada ya kutoa ule mstari wa 8. Akasema hivi, Simon Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu. Akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Nini kilimfanya Petro ajue? Petro amekaa miaka yote hajui kama yeye ana dhambi. Lakini amekuwa akivua miaka yote. Siku ile ameenda amevua usiku kucha hajapata chochote. Anakutana na Yesu, anamwambia tweka nyavu kilindini. Anatweka nyavu kilindini, anapata samaki wengi. Alafu anakwenda mbele za Yesu, anapiga magoti, anamwambia Bwana Yesu, ondoka kwangu, kwa maana mimi ni mtu mwenye dhambi. Maana yake Petro baada ya kutoa sadaka ile alifunguliwa toka kifungo cha dhambi. Inawezekana ile dhambi aliyokuwa nayo Petro ndio ilikuwa inafanya maisha yake yawe magumu. Nilikwambia hapa wako watu wamefungwa kwenye dhambi, hawawezi kufanikiwa kabisa. Hatujui Petro, lakini inawezekana kabisa kwamba Petro huyu alikuwa ni mvuvi. Nimewahi kuzungumza na wavuvi, wanakuambia kazi ya uvuvi ni ngumu. Yaani wanakuambia ni ngumu kweli, lazima ufanye mambo ya kishirikina. Lazima. Wako wengine wanachinja mbwa, nimekwambia hapo mwanzo, alafu wanachukua ule mtumbwi ama ile boti, wanachinja mbwa usiku. Wakishachinja mbwa usiku, ule mtumbwi unapaka damu ya yule mbwa, alafu kile kichwa kinafungwa chini ya ule mtumbwi. Sasa hatujui Petro nini kilimfanya agundue dhambi yake ni nini. Mbona siku zote hajasema mimi ni mwenye dhambi? Alipotoa sadaka kafunguliwa.
Inawezekana yeye alitumia hayo mambo. Na wewe inawezekana kabisa unafanya biashara, lakini biashara yako umeenda kwa mganga wa kienyeji, umechimbia vitu kwenye mlango. Sikiliza nikwambie, mwisho wake ni mbaya. Mwisho wake ni mbaya. Nenda kwa Yesu. Kule kwa waganga watu wanapeleka sadaka tena nzuri kweli. Ushawahi kumuona mganga gani anadai mboga za majani? Nitajie. Hakuna. Mganga yoyote atakwambia lete kuku. Na akiona matatizo makubwa anakwambia hivi, lete mbuzi. Yaani ujue viwango vinaongezeka. Wewe ukiwa na pepo unataka kuwa mganga wa kienyeji atakwambia lete ng'ombe. Tumekwenda huko nakwambia sio nakutania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro alifunguliwa toka kifungo cha dhambi, akatambua dhambi yake yeye, akasema Bwana, ondoka kwangu kwa maana mimi ni mtu mwenye dhambi. Unapelekaje sadaka kwa mganga wa kienyeji? Amevaa matambaa mekundu na meupe. Halafu akifika pale anapandisha mapepo. Yale mapepo yakishapanda, unajua watu wengi wanapenda kusikia vitu ambavyo yani hawataki kuvisikia. Mganga anasema vitu vya ajabu kweli. Eti anapandisha pepo alafu ile pepo ndio inasema historia ya maisha yako. Biblia imekataza hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda tarehe 4 ile. Tarehe 4 ile mimi nataka nikwambie wewe ambaye unafanya biashara. Katika biashara yako ile unaona ngumu, chukua sadaka kwenye biashara yako. Nenda kapande. Nenda kapande. Alafu sema neno. Hata kwa mganga lazima useme neno. Lazima useme. Unasemea kwenye madhabahu ya kwake. Lazima useme neno. Usiposema neno, maana yake sala yako itakuwa haijaenda kwa Mungu yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi wamefungwa. Mganga ukienda kwake anachokifanya kama unaenda kwa ajili ya biashara, lazima afunge hiyo biashara ili kila mwaka uwe unarudi kwake, lazima afunge hiyo biashara. Anaifunga ile biashara. Wewe kila mwaka lazima ukifika mwezi ule ule unakwenda tena kurenew. Kwa Yesu hakuna staili hiyo. Yesu akikupa amekupa. Nasikiliza nikwambie, watu wengi wanaofilisika, usifikiri wanafilisika kwa sababu hawana akili. Wengine wanafilisika kutokana na mapepo, wengine wanafilisika kutokana na kufungwa. Nimeona haya mambo, watu wengi wanafungwa na waganga wa kienyeji, wanafungwa na wafanyakazi wenzao, wanafungwa na wachawi, wanafungwa kabisa ni kiasi kwamba hawezi kufanikiwa katika chochote, kila anachokifanya akifanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu kinampa shetani uhalali kukaa kwa mtu ni dhambi. Dhambi inampa shetani uhalali. Petro amefunguliwa hapa. Yesu amemweka huru kwa njia ya sadaka yake aliyotoa. Ametoa kile chombo kama sadaka. Nafikiri nilikuwa nakwambia vizuri, usije ukatazama upande mmoja tu. Wewe unaweza ukawa unaangalia upande mmoja tu. Na hata hapa anapozungumza kuna mtu yuko hapa anasema mbona mimi hela sina? Hata tukitangaza usafi hapa uji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa katika maisha yako huna hela, lakini inawezekana una vitu vingine vipo. Hata wewe mwenyewe unaweza ukajitoa mbele za Mungu. Kwa mfano haya makadi yaliyogaiwa hapa, ndio maana nimesema watu ambao hawajachukua wachukue hizi kadi. Sio nimesema tu. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hizi kadi, peleka mbele za watu. Alafu ukipeleka wale watu wakikuchangia ile sadaka, wewe rudi nayo hapa. Sema neno wewe mbele za Mungu kwamba Mungu, mimi nilikuwa sina uwezo, lakini nimechukua kadi hii, nimepita huko na huko, nimefanikiwa hiki na kileta. Ninaomba Mungu nifungulie milango ya mafanikio katika maisha yangu. Wewe unafikiri kuomba mpaka uombe kama anavyoomba mimi? Mimi nimezoea hivyo. Wewe sema neno kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Sema neno kwa imani. Sio kila anayeomba lazima akemee. Wewe sema neno kwa imani na utamwona Mungu katika maisha yako kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekwambia kufunguliwa toka kifungo cha dhambi. Inawezekana kabisa unapata mshahara wako, lakini mshahara haufiki mwisho wa mwezi. Nilikuwa napata ushuhuda wa binti mmoja. Anafanya kazi kampuni moja, mshahara wake kwa mwezi ni milioni 6,500,000. Lakini cha ajabu mwisho wa mwezi haufiki. Anakwenda kukopa hela kwa mama mmoja 250,000 kila mwezi. Akaja yule mama akaniambia. Alafu binti anasema ameokoka. Sio nakutania, ni historia kweli kabisa. Kwa nini? Sasa wako watu hapa katika maisha yao wakipata hela zao mwisho wa mwezi hazifiki. Mara mtoto anaumwa, mara sijui ana kesi mahakamani, mara sijui ana nini na nini. Sasa ngoja nikwambie, usipotoa sadaka kwa Mungu, shetani lazima achukue. Lazima achukue. Bwana Yesu Asifiwe. Juzi amekuja mtu mmoja pale kanisani nimuombee. Alafu yule mtu ni upande huu, unajua nikisema hivi mimi napenda kusema hivi. Yuko hivi. Akaniambia yani yeye akipata hela tu inayofika shilingi 30 tu lazima familia iumwe. Kaelekezwa aje kwangu. Alipokuja kwangu nikamwambia sasa unataka nini? Akasema nataka tuombe. Nikamwambia funika macho tuombe. Akasema, akakataa kufunika macho. Nikamwambia basi nifuatishe maneno haya. Akaniambia wewe shehe wangu niombee tu. Nikamuuliza mimi shehe toka lini? Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kitu cha kweli. Akaniambia shehe wangu wewe niombee tu. Nikamwangalia. Yaani ukimwangalia unamuona kabisa ana mapepo mpaka kwenye macho. Nikafanya sala, nikamwambia nenda. Nilikuwa na maana yangu. Huyu mtu ameshamkataa Yesu kwa sababu nimemwambia twende useme maneno haya, kakataa. Alafu ananiambia wewe shehe wangu niombee, nikamwambia nenda. Lakini hawezi kutoka pale, nakwambia hata aende kwa mganga gani, hawezi kutoka mpaka akutane na Yesu. Yesu anaweza kubadilisha maisha yako. Hawezi akakuacha hivi hivi hata siku moja. Hawezi kukuacha. Nakwambia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima ufunguliwe kwanza. Lazima fahamu zako zifunguliwe, lazima akili zako zifunguliwe, mwili wako ufunguliwe. Viko vifungo vimewafunga watu wengi sana. Magonjwa pia ni kifungo, na magonjwa mengine yanakuja kwa sababu ya dhambi. Ndio maana watu wengine Yesu aliwaombea, aliwaambia nenda ukajionyesha kwa kuhani, ukatoe sadaka kama alivyoamuru Musa. Jambo la tatu, kuwa ukumbusho mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema siku moja hapa habari za Rahabu. Rahabu alikuwa ni kahaba. Si unajua kahaba? Yaani mtu ambaye hathaminiki mbele za watu. Akipita watu wanamuonyesha vidole. Lakini Rahabu alitoa sadaka ya kuwachukua tu wapelelezi ambao walienda kupeleleza ule mji wa Yeriko. Yeye akawachukua akawahifadhi kwake. Sadaka ile nataka nikwambie mpaka leo Rahabu anatajwa kuanzia kitabu, kuanzia Agano la Kale mpaka ukienda Agano Jipya Rahabu yupo. Nenda kasome kwenye ukoo wa Yesu. Injili ya Mathayo sura ya kwanza, soma, utamkuta Rahabu pale yupo. Na kila anapotajwa anatajwa na ile sifa yake. Rahabu yule aliyekuwa kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yake aliyotoa Rahabu ilikuwa ukumbusho mbele za Mungu, na mpaka leo inakuwa ni ukumbusho mbele za Mungu. Sadaka yako unayotoa wewe, hiyo sadaka unayotoa ya kupanda na Bwana, nataka nikwambie, ukipanda na Bwana sadaka inasimama kama ukumbusho mbele za Mungu. Haiwezi kuondoka hapo miaka yote, hiyo sadaka itasimama hapo. Kama wewe ukijenga kanisa, ukitoa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, lazima hilo kanisa liwe na kumbukumbu ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine unamwona Kornelio, Matendo ya Mitume sura ya 10. Kornelio hakuwa Mkristo, hakuwa ameokoka, alikuwa hajui habari za Mungu, yeye alikuwa anasali tu na alikuwa anatoa sadaka zake kwa uaminifu. Tena Kornelio alikuwa anatoa, anawapa watu. Lakini Biblia inasema sadaka zake zimefika wapi? Mbinguni, na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Wewe Mungu akikuangalia na kukumbuka kwa lipi? Tuseme ukweli. Unakuja kanisani kila Jumapili, upo. Lakini lipi ambalo linamfanya Mungu akukumbuke? Lipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yako kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Inaweka kumbukumbu mbele za Mungu. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kizuri kama kuwa na kumbukumbu mbinguni. Watu wengi wana kumbukumbu duniani. Ndio maana mtu leo ukimuuliza story yake atakwambia mimi nilikuwa mlevi, mimi nilikuwa mwizi. Yanasaidia nini leo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anatupa habari ambazo haziwezi kutusaidia kwenye maisha yetu. Lakini sadaka yako inatakiwa iwe ukumbusho. Wako watu fedha zao ziko baa. Akifika baa yani anakumbuka, yani akiingia tu baa, kila mtu anamkumbuka, anasema huyu ndio mlevi mzuri. Tangu Januari mpaka Desemba hajawahi kukosa kwenda baa hata siku moja. Alafu anasema yeye ni Mkristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilisema siku moja hapa, wako watu mpaka unawaonea huruma. Hasa kina baba, anakuwa na kinyumba kidogo huko. Basi akifika huko ni tabu tupu yani. Yaani kule ndio ukumbusho wake ulipo. Tena anapiga mpaka na magoti na kuomba samahani. Dali, unajua mshahara umechelewa. Yeye wewe ndiye kwa ajili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sadaka yako inatakiwa ukumbushe mbele za Mungu. Ili Mungu akikuona aseme pale Majohe yuko mtu wangu fulani.
Ngoja nikwambie, Mungu anaongea na watu wengi hawajui kama Mungu anaongea kabisa. Mungu anaongea na watu wengi hawajui. Mungu anaweza akaongea kupitia neno lake kama hivi. Tunamuona Petro huyu hapa. Baada ya kutoa chombo chake kile, Petro Mungu alimwambia nini? Alimwambia sasa utakuwa ukivua watu. Na Petro amefanya kazi kubwa sana ya kuvua watu. Hakuvua tena samaki, aliingia kuvua watu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa sadaka yako, kazi ya Mungu ikifanyika, wewe umeshiriki kuvua watu wengine kuwaleta kanisani. Unajua wako watu wengine wanaenda kusali kanisa zuri, kanisa baya hawaendi. Ndio maana mkianza ujenzi tu wengine wanahama na kanisa. Hawaji kabisa, likiisha anarudi, alafu anakuambia nilisafiri. Sio alisafiri, amerudi kwa sababu ameona kanisa zuri. Ukumbusho wa wenzio umemrudisha kwenye hilo kanisa. Wako watu wanahama, mkishaanza tu hii michango michango hii, ndio maana hata akienda akikaa baa na wenzie anaanza kusema unajua sasa hivi pale kwetu michango imekuwa ni mingi. Mbona kwenye harusi mnakwenda mnapeleka michango? Tena wewe unatoa nyingi na unakuwa wa kwanza, unaahidi, utafikiri wewe ndio unayeoa, lakini anayeoa ni mtu mwingine. Lazima tuseme ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri kama tungekuwa Wakristo, kama tungekuwa tunaamua kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tusingekuwa tulivyo hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu hapa wana kadi za michango ya harusi hapa, wapo zinafika 10. Muulize una kadi ngapi za kuchangia kanisa? Muulize mwenzio. Hata moja anaweza kawana. Hiyo ndio ya kwanza. Hiyo ndio ya kwanza, na ndio maana hata kwenye kuchukua alikuwa anasuasua. Kinachomfanya asuasue nini? Sasa wewe Mungu anakukumbuka kwa lipi? Kwa lipi? Bwana Yesu asifiwe. Mnanunua mpaka sare za harusi huko. Lakini hapa mkiambia kuna t-shirt kwa ajili ya kanisa, mtanunua hata mmoja. Anaweza kanunua katibu na mchungaji wake na wengine wale watu wachache, lakini wengine anakuambia mimi kwanza siwezi kuvaa fulana yenye maandishi ya Biblia. Tukikuletea maandishi ya bia Tusker unavaa. Tukikuletea maandishi ya safari unavaa, na huo ndio ukumbusho wako. Watu wanavaa fulana za ajabu ajabu kabisa. Sijui fulana imeandikwa salama kondomu Mkristo, unavaa fulana salama kondomu. Wewe ni bango la matangazo. Kwa nini usivae fulana inayomueleza Yesu? Kwa nini usivae? Wakristo wengine ukutana nao kwenye daladala, anajificha, ukisema Bwana asifiwe, anainamia chini anasema salama tu baba. Lakini wakiambia ile salamu ya upande wa pili wale jamaa kule, anaitikia vizuri kweli yani. Alafu unajiuliza unasema, huyu Muislamu Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize. Jiulize katika maisha yako, Mungu anakukumbuka kwa lipi? Na siku zote unapoenda mbele za Mungu, ujizoee kujiuliza kwamba hivi Mungu ananikumbuka kwa lipi? Kwa lipi Mungu anakukumbuka? Petro ametoa ule mtumbwi tu, Mungu akamkumbuka. Akamkumbuka Petro mpaka leo tunaeleza habari ambazo Petro alifanya kutumia chombo chake cha kuvulia samaki. Tunaeleza leo hapa. Sisi tutaelezwa kwa lipi? Bwana Yesu asifiwe. Wako watu huko mitaani wanapoishi, majirani wanatamani hata wahame, hawataki kuwaona. Ukirudi tu wanasema fulani karudi, sikilizia moto huko ndani, na moto unawaka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopata nafasi ya kusema kama hivi, tunasema vyote hata vilivyojificha huwa tunasema. Mimi huwa nawaambia watu, mimi niko wazi. Mimi usije ukafikiri nitakuja kukuhubiria, kukubembeleza bembeleza kwamba eti okoka okoka. No, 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 no. Mimi nasema na macho huwa natoa. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu mwenye dhambi. Nisipokuambia wewe utabaki hivyo hivyo siku zote. Alafu mwisho wa siku unaenda wapi? Hawa wachungaji watakuja kuulizwa siku moja. Ndio maana wachungaji na wainjilisti tofauti. Ukishaitwa mwinjilisti maana yake mahubiri ya dakika 15 hakuna. Hapa tunaweza tukapiga hata masaa mawili. Lakini wachungaji wamepewa hekima hiyo, Mungu amewapa kwa sababu yeye ni baba. Yeye anakusanya watoto anawalea. Mimi naenda kuhubiri huko alafu watu wanakuja kwa mchungaji. Mchungaji kazi yake ni kulea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuseme ukweli. Wakristo tusipoambiana ukweli, hatuwezi kutoka, tutabaki hapo miaka yote. Watu wamefungwa na hawajui kama wamefungwa, wanafikiri wako salama.
Kutokutoa sadaka ni kifungo tena kibaya sana ni kuliko vile unavyofikiria. Hakuna ibada isiyokuwa na sadaka, hakuna. Nimesema wiki tatu hizi, ninaamini kabisa mmenielewa kabisa, lakini lazima tuwe na mabadiliko tu, sio kuelewa tu. Kile unachokielewa kilete mabadiliko kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya mambo huko duniani ya kumpendeza shetani, lakini mambo ya Mungu yanatushinda. Huyu Petro hapo ukisoma, Petro hapa alikuwa hajaokoka. Yesu katokea tu anahubiri, jamaa anavua, Yesu akamwambia nipeleke pale ng'ambo. Akachukua kile chombo akampeleka. Yesu akaanza kuhubiri. Kamaliza kuhubiri akamwambia haya sasa, nenda kavue samaki. Unafikiri Yesu alikuwa hajui kama jamaa kahangaika usiku kucha? Pengine Yesu alikuwa anajua jamaa kwenye mtumbo wake kuna ilizi. Alikuwa anajua. Anamwambia ondoka kwangu kwa maana mimi ni mtu mwenye dhambi. Aliweza kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Hebu tafakari maisha yako. Tafakari wewe maisha yako. Mimi nasema kwa sehemu, lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu zaidi. Ukiamini kile ambacho tunafundisha hapa, Mungu ataendelea kusema na wewe tu siku zote za maisha yako. Kabisa. Mtu mwingine unaweza ukasema hapa haelewi. Akiondoka akifika nyumbani anaanza kuelewa ni nini, anamkumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtu mmoja aliniambia naomba nimuombee mwanae. Alikuwa anaumwa, nikamwambia okay, nitamuombea. Nilipofika nyumbani nikaanza na maombi ya kwangu mimi mwenyewe usiku. Lakini wakati naomba ikaja sura ya yule mama. Nikakumbuka huyu aliomba nimuombee mtoto. Nikaanza kumuombea. Ninachotaka nikwambie ni nini? Hata Mungu anasema na wewe. Mungu anasema na wewe. Amini kabisa, yani Mungu anasema na wewe, lakini inawezekana kabisa umeamua kutokuwa mtii. Na katibu alisema hapa tunatakiwa tuwe watii mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufanye maombi kidogo hapa. Maombi haya lazima yabadilishe maisha yako. Lakini mtu wa kwanza kubadilika ni wewe mwenyewe ndani ya moyo wako. Yaani ndani ya moyo wako lazima useme kwamba Yesu, nimelisikia neno lako. Maisha haya ninayoishi siyataki. Funika macho yako. Alafu tuseme sala hii. Hebu naomba nifuatishe, wewe mwaminifu kabisa. Wala usijizuie. Jiachie mbele za Mungu. Hebu sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa wema wako na fadhili zako. Asante Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Asubuhi ya leo umesema na mimi kwa namna tofauti kabisa. Inawezekana kabisa hata mimi ni mtu mwenye dhambi, nimeishi maisha yasiyokupendeza, nimekuwa sio mtii wa kukutolea wewe Mungu. Nimesikia mafundisho yako, umetufundisha Bwana juu ya kupanda na wewe. Katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninahitaji Bwana msaada wako, peke yangu siwezi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba rehema kwako, nihurumie na kunisamehe kwa damu yako, unioshe na kunitakasa. Ninaomba toba kwako kwa ajili ya dhambi nilizotenda mimi mwenyewe. Ninaomba toba kwako kwa ajili ya makosa niliyokukosea. Ninaomba toba Bwana kwa ajili ya uovu niliyotenda katika maisha yangu. Ninasimama kama kuhani mbele zako, ninaungama na kutubu kwa ajili ya makosa yaliyofanywa na hao baba zetu. Walifanya mambo mengi mabaya, mambo yasiyokupendeza. Walitoa sadaka kwenye madhabahu za miungu mingine, walituunganisha na miungu mingine. Hizo sadaka walizotoa zilimpa shetani uhalali wa kufuatilia maisha yetu. Tunakuja kwako Bwana, tunaomba toba na msamaha, tunaomba toba na msamaha, tunaomba rehema Bwana, utuhurumie na kutusamehe kwa damu yako, utuoshe na kututakasa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninavunja na kuharibu ile miunganiko yote iliyoniunganisha kwa njia hizo sadaka walizotoa hawa mababa. Ninavunja leo kwa damu ya Yesu hizo madhabahu zilizopokea hizo sadaka, nazichoma moto, naziteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani uliyeshika fikra zangu, achia leo, achia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, huna mamlaka juu ya maisha yangu. Toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za mapepo, roho za majini, roho za mizimu, toweka nje, toweka nje kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaita moto.
Alafu Bwana Yesu anapita hapo. Bwana Yesu anapita anawagusa. Mwambie Mungu usikae kimya. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asante. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wema wako ulio mkuu Bwana. Maana wewe umetufundisha neno lako linasema, kwa maana kwa kinywa mtu ukiri kupata wokovu na kwa moyo uamini kupata haki. Ee Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, asubuhi ya leo ee Mungu uliye hai, tunasimama mbele zako ee Mfalme, tunawaleta watoto wako mikononi mwako ee Bwana. Ninakusihi Bwana Yesu, pita waguse Bwana, pita waguse Bwana, vile vifungo vilivyofunga maisha yao vinakatika sasa katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, zile roho za upinzani zinazoinuka, zile roho za upinzani zinazoshikilia mifuko yao, zinazoshika akili zao, paka achia, paka achia, paka achia, paka nje kwa jina la Yesu, paka achia kwa damu ya Yesu, paka achia, paka achia, paka achia katika jina la Yesu, paka achia nje kwa jina la Yesu, paka achia katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu, sifa na utukufu Mungu ni za kwako, katika mamlaka ya jina lipitalo kila jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, ninakusihi Bwana, tunaiweka hata ile siku ya tarehe 4 Bwana, ile siku ya kupanda na Bwana, tunaileta mikononi mwako Mfalme. Ninakusihi Bwana Yesu, wape watoto wako wiki iliyobaki Bwana, wape kujiandaa sawa sawa na mapenzi yako Bwana, wajiandae Mfalme, wakutolee sawa sawa na mapenzi ya kwako, wasitoe kwa hasara Bwana, bali watoe ili waweze kupata faida kile wanachokipanda Mungu waweze kuvuna Bwana. Wale ambao Bwana kazini kwao kuna vita, tunaomba Mungu kwa wapige na kuwatetea. Wale ambao biashara zao Bwana zinasuasua, tunaomba Bwana ukazinue biashara zao, tunaomba Bwana ukazinue biashara zao katika jina la Yesu, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu iliyo mbichi na hai, tunaweka Bwana hata ofisi zao mikononi mwako Mfalme, tunaomba wapiganie Bwana kuwatetea vile vita vinavyoinuka kazini, tunakwenda kinyume na roho za upinzani kule kazini kwao, tunakwenda kinyume na roho za upinzani kwenye biashara zao, tunakataa roho za magonjwa, tunakataa roho za mauti katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toweka nje na kwa haraka kwa damu ya Yesu iliyo mbichi na hai. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu kwa wewe ni mwema, kwa sifa na utukufu wa jina lako, na wote tuseme amen. Basi naomba tukae.
Bwana Yesu asifiwe.